Kwa majina naitwa Yvette Rachel, niko Saudi Dammam area. Ofisi yangu ilinileta huko naitwa Lipasama Global Agency, iko Nairobi Utalii House, na mwenye alinileta huko naitwa Mr. Mulwa. Namba yake ya simu ni 0722 43 38 36, 0722 43 38 36. So mi kulingana na shida yangu nilikuwa narepiwa na vijana wawili kwa nyumba ya hii wa boss wangu, na nilipowapigia simu hawakunisaidia hadi wakafika to an extent wakaniblock, wakanitoa kwa WhatsApp group. In case of anything initendekee, juu niko mbali na nyumbani. In case of anything, in case kitu mbaya nitendekee nilipo hapa saizi, mjue mwenye alinileta huku Saudi anaitwa Mr. Mulwa. Namba yake ya simu ni 0722 43 38 36, 0722 43 38 36. In case kitu mbaya nitendekee, kwa sababu sasa niko mjamzito, mjue yeye ndiye alinileta huku Saudi, na mjue huwa nampigia simu anisaidie, ashike simu zangu hadi akaniblock, hadi akanitoa kwa WhatsApp group nisiongee na wenzangu. So nikipata shida mjue ni yeye. In case kitu mbaya nitendekee, kwa sababu sasa niko mjamzito,
Ladies, our sisters who are working in Gulf countries, dada zetu ambao mnafanya kazi ndani ya nyumba, especially bara la Warabuni, Gulf especially, ni kitu gani hichi ambacho kinawafanya after ya kwamba maji yashamwagika, after ya kwamba kitumbua kimeingia mchanga, ndio mnakuja mnaleta information?
mjue yeye ndiye alinileta huku Saudi, na mjue huwa nampigia simu anisaidie, ashike simu zangu hadi akaniblock.
What is this thing that makes you keep quiet mpaka pale ambapo maji yamemwaika ndio unakuja unaamua sasa unatoa report? How do you want people to help you? Unataka watu wakusaidie vipi? Unasubiria mpaka unkatwa mkono ndio unakuja unaambia watu. Let's talk about this lady. Huyu msichana alisafiri na ofisi ambayo yaijua vizuri, na ile ofisi ambayo alisafiri nayo, yule agent kutoka 254 Kenya alihakikisha kwamba wale wasichana wote ambao yeye amewasafirisha ameweka kwenye WhatsApp group. Hivyo basi mtu yoyote ambaye atakuwa ako na shida yoyote aweze kuripoti ile story yake kupitia ile WhatsApp group ambayo yule agent kutoka Kenya amewa include wote wale wasichana. Na huyu msichana aliposafiri, bahati nzuri ama mbaya, kwa sababu once ukishasafiri kwenye nyumba ya Mwarabu kuna kupata bahati nzuri na kuna kupata bahati mbaya. Kupata bahati mbaya ni ile ya kwamba either uteswe, unyimwe mshahara, ukuwe mistreated, ufanyiwe vituko ambavyo binadamu hastahili kufanyiwa. Hiyo ndio bahati mbaya. Na bahati nzuri ni ile ya kwamba uingie kwenye nyumba ya mwajiri ambaye atakupenda na atakushughulikia vile ambavyo binadamu anafaa, anastahili kushughulikiwa. Na hizi ni groups mbili ambazo zote tuko nazo. Sasa huyu msichana alibahatika bahati mbaya akaingia kwenye nyumba ambayo wale vijana wa bosi wa Mwarabu, yani wale vijana wa Mwarabu pale ambapo wafanya kazi, wakawa wanamfanya kingono, yani wanamshughulikia kingono, wanafanya mapenzi na huyu msichana. Lakini yeye ameiweka ya kwamba wale vijana walikuwa wananibaka. Wavulana wangapi? Wawili ambao walikuwa wanambaka, kulingana naye mwenyewe tamko lake yasema ya kwamba vijana wa bosi walikuwa wananibaka. Na mwisho wa siku walipokuwa wanaendelea nayo tabia kunibaka, kulingana naye mwenyewe maneno yake, ikabidi yeye aanze kuripoti ile kesi kwa bosi wake, kwa, no, aanze kuripoti ile kesi kwa nani? Kwa yule agent kutoka Kenya kwenye ile group, WhatsApp group ambayo alikuwa yuko nayo. Lakini mwisho wa siku yule agent akawa hawezi kumsaidia ama akawa hamshughulikii na kumsaidia lolote pale, kwa sababu msichana naye alikuwa yuendelea kubakwa kule kila mara mara. Ikabidi msichana aanze kumsumbua yule agent wake kutoka 254. Hivyo basi yule agent akaona huyu msichana ni msumbufu, akamtoa kwa group. Baada ya kwamba amemtoa kwenye ile WhatsApp group, huyu msichana ile bado yuendelea kumtatiza na ma calls direct na ma messages. Ikabidi yule agent kutoka 254 amblock huyu msichana Ili asimsumbue, kwa sababu yamchukulia kambe kama huyu msichana ndo ana, yani kama huyu msichana ananitatiza, yani me I'll make it like that. Sahii dada yetu amepata ujauzito wa wale vijana, hajui kati ya wale vijana wawili ni nani ambaye alimpa ujauzito, kwa sababu alikuwa anatembea nao wote wawili. Mwisho wa siku sahii ndo ameamua kuja hadharani na kutangaza kwenye TikTok ya kwamba sahii yeye anateseka na sahii ni mjamzito na sahii hajui kama kitu gani ambacho kitamtokea pale ndani ya Uarabuni. Hivyo basi ameamua kumtaja yule agent jina lake na kupiana namba yake ya simu na kusema kwamba lolote endapo litamtokea ndani ya ile nyumba, basi mwenye atakuwa responsible ni huyu agent, kwa sababu ya jaribu juu chini aweze kumfikia huyu agent ili at least aweze kumsaidia kumpa msaada, lakini ameshindwa. Fine, hiyo ndio ilikuwa information yao dada, na tumeisema. Mimi I was trying to elaborate it so that we can understand how these things are, ni vile imepitia. So what I'm going to do, let me get the name of this lady first.
Rachel. Niko Saudi Dammam area. Ofisi yangu ilinileta huko naitwa
Huyu msichana amesema anaitwa Rachel Ondecha. Rachel Ondecha Rachel alienda kazi Saudi Arabia. Okay, fine. Question ambayo tunataka kujiuliza ama tunataka tumuulize Rachel, hawa vijana toka waanze kumbaka mpaka wamtie ujauzito, ni hatua gani yeye kama yeye aliyochukua baada ya kwamba amemtafuta agent na agent akamblock, ama amemtafuta agent ili aripoti ile kesi na mwisho wa siku yule agent akamblock akawa hawezi akamsaidia? Ni hatua gani nyingine tofauti aliyoichukua yeye? Je, alipokuwa atembea na vijana alikuwa yasikia uchungu ama alikuwa yasikia raha? Nitamuuliza ni swali la kijinga, lakini ni swali lingine zuri sana, kwa sababu kama alikuwa yasikia uchungu, wallahi asingeendelea kufanya ule ujinga. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe, kwa maoni yangu mwenyewe, ni kwa sababu alikuwa yasikia raha, ndio maana akaamua fanye nini, aendelee. Na je, swali lingine tutakalomuuliza, laiti asingekuwa mjamzito ama laiti asingepata ujauzito, je, angesimama na kuja kutuambia ya kwamba yeye sahii anateswa ama yeye sahii kule anadhulumiwa ama yeye sahii ni mjamzito ama yeye sahii alibakwa na mwisho wa siku akakosa msaada kutoka na agent wake ambaye yuko Kenya? Je, angetuambia vitu kama hivyo? Asingetuambia kiukweli, hakika angeendelea kula starehe yake, lakini kwa sababu kitumbua kimemwingilia mchanga, ndio maana akaamua kusimama na kutangaza hadharani ya vile vitu ambavyo anapitia. That is one. Second, baada ya kwamba ametafuta msaada kwa agent amekosa, sahii ameamua kuja kwa TikTok, akaja akaongea mpaka video yake sahii inasambaza, ina trend, inaendelea kila mahali. Me the full video of other videos nimeziweka pale kwenye Telegram. Ukiangalia Chipande TV kwenye Telegram, search Chipande TV utapata ni account mpya nimefungua, kwa sababu there are some videos ambazo siwezi nikaziweka hapa kwenye YouTube because of community guide watafunga, so that's when I decided niziweke kule, lakini zile video za matusi zile ambazo nimezoea zinapatikana kwenye Telegram, huko siko, kuna limit, nimeweka tu zile video ambazo unaweza ukajionea ukajifunza jambo, kwa sababu hapa hawaruhusu certain videos. So I just want to be clear on the ladies who are working in Saudi Arabia that in case of anything, kitu yote ukishaona red flag, and I always say this, ukishaona ya kwamba hapa sipo, please report it immediately. Usisubirie mpaka kikurambe ndio uje utuambie. The police, kama unamwogopa yule boss wako, kwa sababu labda yule mtu ambaye anakufanyia kile kitu unakwambia kama huyu mtoto nikimripoti kwa mzazi wake, mzazi wake ataniletea shida mimi. Report to police direct, ama kataa kazi, toka kwa ile nyumba, waambie me I don't want to work with you guys here, just return me back home. Sasa hii unataka kurudisha nyumbani na ujauzito, ukijulikana una ujauzito, wale vijana pia hujui utachukuliwa hatua gani. You see, there are some things ambazo sisi wenyewe tunajitakia, yani kuna mbegu ambazo sisi tunazimeesha na zikianza kumea tunaanza kujilaumu. Ushaona mtu ambaye analima shamba wewe ili apate mavuno fulani, yale mavuno yakianza kumpa, yani yale mavuno yakianza kuja, anaanza kulaumu, anasema kwa nini Mungu umenipa ya mavuno, wakati yeye ni mtu ambaye alikuwa akienda palilia, akimwagilia maji, akinyunyizia maji ile mimea, labda ile seedlings, kila saa hii imeanza kumea, anaanza kulalamika. Because kama wewe alikuwa yuko radhi kabisa kulala na watu wa bosi wake, ni kitu gani ambacho sasa kinamfanya aanze kulia ama aanze kulaumu na kuleta hii information ya kwamba alikuwa hasaidiki wakati ule mara ya kwanza kabisa? Kwa sababu huwezi niambia watoto wa bosi watakufuata leo, watakubaka leo leo na wakuwahi, not unless wewe mwenyewe pia wataka. Kwa nini usipaze sauti?
Kwa nini usiwalete juu? Na sidhani kama hao ni watu wakubwa ambao wanajielewa. Kama ni watu wakubwa ambao wanajielewa, they must be married, na kama they are married, I don't think they can do that. Automatic kama ni vijana tu ambao ndo labda wanachipukia chipukia, na kwa sababu hawana zile nguvu za kwamba watakushika lazima lazima, na I'm very much sure kwamba hawakubaka ama hawakumbaka wakiwa wote wawili, labda alifanya huyu akafanya yule, yule mwingine pia akaja akamwambia nipe pia mimi, maana usiponipa nitakusema na mzee. That's how these Arab kids are doing. Na once ukishakubalia mmoja, ujue hata yule mwingine pia atakuja atakwambia nipe pia mimi, usiponipa nitamkusema na mzee. That's how they are doing. Na tusikuja hadharani tukaanza kuwalalamikia Waarabu, tuseme Waarabu ni wabaya, Waarabu ni wabaya. Wewe mwenyewe ulichukua hatua gani? Je, ulimripotia? Je, ulimleta juu ili kumwonyesha kwamba mimi niko hapa kwa sababu nyinyi mnite, mimi muonyesha kwamba wewe uko pale kwa sababu ya kazi, hautaki upumbavu. Hawezi kufanya vile, mtolee jicho. Lakini unamchekea chekea, unavaa dera sijui limekaa hivi, mandanda yako yanaonekana, mara unamuonyesha kifua. You see, there's some things ambazo sisi tuna attract, wanakuwa attracted na milia mwili wa Mwafrika msichana kutoka Afrika ambaye amejazajaza na amekula vizuri, ameng'ara, ajipaka mafuta vizuri, anaonekana mrembo, anavutiwa. Mwarabu akimuona hivi avutiwa, na akionja mara moja hatatosheka, atataka kurudi mara pili, mara tatu, mara nne. So we have to be very careful with these guys, na usijidanganye ukasema kwamba acha nimuonyeshe huyu mmoja nitumie huyu mmoja, ama mtu anakuonyesha pesa useme let me do with this person kwa sababu amenionyesha pesa. Kuna mwingine akishajua ama yule atenda tangaza ya mwenzake, akienda mwambia mwenzake ama akishafanya kitu chochote ambacho mwenzake anaweza kasense akajua there's something going on between this house manager with my brother, yeye pia atakuja atakwambia huyu ni mimi anataka, na usiponipa nitakuripoti. There's another person ambaye alikuwa anasema anatembea na bosi wa ile mwenye nyumba, na yule kijana wa bosi naye pia akaja akamwambia yule msichana, ni unipe, usiponipa nitamwambia mama kwamba wewe unatembea na baba. Sasa mvulana msichana ikabidi alale na nani? Baba na mtoto wake, siri yake. Mwisho wa siku msichana akaresign ama akakimbia pale kwa nyumba. Amekemboi baada ya kwamba amelala na baba na amelala na mtoto. Akaona mambo yatakuwa mabaya kwa sababu wote bado anamtafuta kinjia chini. Mama asipokuwa, baba anataka kadamu. Baba na mama asipokuwa, huyu mvulana ambaye yuko mtoto wa kadamu, mtoto wa bosi anamtaka kadamu. So akaona hiyo njia itampeleka pabaya, ikabidi afanye nini? Akemboi. So hizi vitu zitaendelea hivi mpaka lini? Mimi nasema wale watu ambao kwa deportation wakienda wakichukuliwa ama wale watu, that's why I do say that when I go back to Kenya, inshallah, I'll be calling these ladies from Saudi Arabia one by one kwa interview ili tuwaulize kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka watoka Saudi Arabia ama kitu gani ambacho walipitia during those 2-3 years ambao walikuwa Saudi Arabia, kwa sababu I'm very much sure 100% hawa watu wote ambao wamekemboi ama watu wote ambao wako deportation sahihi, ukiita mmoja baada ya moja umuulize kisa gani ambacho kimefanya mpaka afike pale, wallahi wako na story nyingine ndefu sana na story ya kuhuzunisha sana. Guys, it is what it is. Nafikiri utabwaga comment yako hapo uniambie umechukuliaje kisa cha huyu msichana Rachel, kile kitendo ambacho alifanyiwa. Of course yes, ni unyama yeye kubakwa, lakini sidhani kama unajua kubakwa wewe. Yeah. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.